Katika dunia tunayoishi, usipokuwa makini, unaweza ukajikuta unakuwa mtu wa kawaida sana. Ndio maana leo nataka tujifunze kuhusiana na siri ya kuwa mtu wa tofauti. Kuna vitu ukivijua vinaweza vikakufanya wewe ukawa mtu wa tofauti kabisa na watu wengine. Nakumbuka kwenye utofauti wako ndiko kuna thamani yako. Sasa mwaka 1951 kuna mtaalamu mmoja anaitwa Solomon Asch. Solomon Asch alifanya jaribio ambalo limezoeleka kuitwa Asch Experiment. Jaribio hili alichofanya, alichukua wanafunzi kutoka chuo kimoja kule Marekani kinaitwa Swarthmore College, na alichukua wanafunzi 50. Katika wanafunzi 50 alifanya kitu kidogo cha tofauti kidogo. Katika wanafunzi 50 aliamua kuwachorea mistari mitatu. Alichora mstari mmoja hapo unaitwa A, akachora mwingine mrefu kidogo unaitwa B, na mwingine ukawa mrefu kidogo unaitwa C. Lakini katika wanafunzi 50 alichofanya, alichukua wachache kati yao. Akawa amewaambia kwamba atakapokuwa anawaonyesha hii mistari, akiwauliza mstari upi ni mrefu, waseme, watoe jibu la uongo. Yaani kwa mfano hapo ukiangalia mstari mrefu ni B, lakini hawa akanawaambia museme huu kwamba huu C ndio mrefu zaidi ya huu B. Lakini wale wengine waliobaki hakuwaambia kitu chochote kile. Kwa hiyo wakapangwa watu 50, wanafunzi 50. Alichokuwa anafanya akawa anawaonyesha hii mistari. Kwa wale ambao waliambiwa kwamba waseme jibu la uongo, wakawa kila wakati wanasema jibu la uongo. Kila wakati wanasema jibu. Aliwauliza mara nyingi sana. Kwa hiyo wakiocholea mistari fulani, ule ambao sio mrefu sana, wao ndio wanaosema kama ndio mrefu sana. Sasa kwenye hili jaribio kuna kitu kikagundulika. Katika wale wanafunzi aliwafanyisha mara kama 18 hivi. Aliwacholea mistari tofauti tofauti 18. Katika mara 18 ambazo walifanya, wale wanafunzi wengine asilimia 75 waliwafuatisha wale ambao walikuwa wanasema majibu ya uongo. Kwa maneno mengine, ingawa walikuwa wanajua kwamba huu ndio mstari mrefu, lakini kwa sababu walikuwa wanaona wale wengine kila wakati wanasema jibu tofauti, wakaanza kujihisi kama wao pia wamekosea. Sasa kutoka kwenye jaribio hili ndio tunapata theory mbili kwenye maisha ya mwanadamu, hasa zinazowazuia watu kuwa tofauti. Theory ya kwanza tunaita ni normative influence. Normative influence ni pale watu wanapotaka kufit in kwenye crowd, wanataka kufanana na watu wengine. Na dunia ndivyo ilivyo sasa hivi. Kuna watu ambao wanajua kuna vitu wanaweza wakavifanya kwa njia tofauti, lakini kwa sababu wanaona kila mtu anafanya hivyo hivyo, kila mtu ndio maisha anayoishi, kila mtu ndio vitu anavyovifanya, na wao wanajikuta wanataka kufit in kwenye kufanana na wale wengine. Lakini cha pili kinaitwa informative influence kutoka kwenye hili jaribio. Informative influence inasema kwamba watu wengi wanaamini kwamba kama watu wengine wengi wanasema jambo fulani sana, basi hilo jambo ni sahihi, au wanafanya jambo fulani sana, basi hilo jambo ni sahihi. Sasa haya mambo mawili ndio yamegundulika yanawazuia watu kuwa tofauti. Kwamba mtu kwa mfano anakuwa labda amesoma shule, amesoma kozi fulani, lakini baadaye anagundua kwamba mimi kwa kweli nina kipaji cha kufanya kitu fulani tofauti na kitu nilichokisomea. Anaogopa kuchukua ile hatua kwa sababu ya normative influence, kwa sababu anataka kufit in kwenye utaratibu wa kawaida uliozoeleka kwamba wewe bwana unachosomea ndicho ambacho utafanyia kazi. Au wakati mwingine mtu anaona kabisa kwamba kwa sababu watu wengi wanasema jambo fulani sana, watu wanasema bwana hivi ndivyo inavyotakiwa kufanyika, au kwa sasa hivi hali ya uchumi ilivyo iko namna hii, huwezi ukafanikiwa. Watu wengi wanaamini kwa sababu watu wengi wanasema hivyo, basi na wao wanataka kuwa kama vile ambavyo watu wengi wanasema. Sasa siri ya wewe kuwa tofauti ni kwamba lazima uende kinyume na normative influence, lakini lazima uende kinyume pia na informative influence. Kwa kufanya nini? Cha kwanza ni kuamua kwamba wewe hautafit kwenye crowd, hautafit kile watu wanachosema, utaamua kuwa wa tofauti. Maana yake ni kusimamia kile unachoamini kwamba ni sahihi kwenye maisha yako. Hili sio jambo rahisi, lakini ni jambo la muhimu sana. Na watu wengi sana ambao wameshindwa kusimamia vitu vyao, mara nyingi wameishia kuishi wakiwa wanajijutia. Lakini cha pili ni kwamba sio kila unachoambiwa au kinachosemwa au kinachofanywa na watu wengi basi na wanatakiwa ukifanye. Uwe tayari to stand out of the crowd. Kwa hiyo leo hebu jaribu kujiuliza, maisha unayoishi, unaishi kwa sababu umeyachagua au unaishi kwa sababu kuna watu wamekuinfluence uwe hivyo ulivyo hata kama wewe mwenyewe hutaki? Siri ya kuwa tofauti ni kuwa na ujasiri kusimamia kitu ambacho naamini ni sahihi kwako bila kujali wengine wanasema nini. Ningependa uniandikie kwenye comment, unafikiri maisha unayoishi sasa hivi na kitu unachokifanya sasa hivi, je, wewe ni mmoja wa watu ambao pengine wameishi kwa sababu ya normative influence, kwa sababu ya kutaka kufanana na wengine, au kwa sababu ya informative influence, au pengine ni maisha yako mwenyewe? Ningependa uniandikie na mimi nitakushauri zaidi.
Na kama bado hujasubscribe katika YouTube yangu, please tafadhali subscribe, na kisha utapata video nyingi sana ambazo zitaendelea kukusaidia kujenga na kufanikiwa katika malengo yako. See you at the top.